Mtazamaji wa Bwigane TV, karibu tuzungumze michezo, na hii ni mara tu baada ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa maana ya Simba Sports Club kuanza safari leo hii kuelekea kule South Africa, mchezo wa marudiano nusu fainali dhidi ya Stellenbosch sambamba na mzee wa Saluti. Tuzungumze kuelekea mechi hiyo, lakini safari ya wanasimba. Bwana kwema mzee wa Saluti?
Kwema kabisa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Mambo yamekamilika, mambo yameenda vema zaidi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Maisha yanaendelea karibu karibu.
Asante sana kikosi bwana mzee wa Saluti, leo hii kimeanza safari asubuhi saa 4:45 ndege ilikuwa inanyanyuka kuelekea South Africa. Maandalizi kubwa zaidi ni kuelekea mechi dhidi marudiano Stellenbosch. Unamuona mnyama Simba katika hali gani toka alipoanza safari yake?
Binafsi naona tunaenda kufanya vizuri. Kikosi chote wanasema kimeenda full mkoko, tofauti tu na wale ambao kidogo wana majeraha, lakini hata yule mwenye majeraha naye ameenda, yes, ili kuweka ile hamasa zaidi.
Chema Loni Ford.
Lakini pia niweze pia kutoa shukurani za dhati kabisa. Mara ya kwanza nadhani ilikuwa ni Bwigane TV hii hii, wakati ambapo niliposema kwamba tunamuomba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika mechi hii atusaidie ndege, kama unakumbuka, na sisi twende South Africa. Niliona kikosi kimeenda, masaa mawili baadaye nikaona klabu imetoa statement kupitia kwa Mo Dewji kuhusiana na safari hiyo. Akamshukuru Rais kwa ajili ya kutoa ndege na kadha wa kadha. Kwa hiyo kwa hapo tu binafsi nikasema kumbe na mimi lile wazo langu walau yawezekana ndo ile yes, limefanyiwa kazi.
Fanyiwa kazi.
Lakini tulikuwa tunahitaji kwanza, baada ya ile statement nikasema hii ndege iliyotoka ni hadi mashabiki au ni timu tu? Kwa hiyo hapa bado nipo dilema. Sasa sijui je, kuna ndege nyingine kwa ajili ya mashabiki, manake muda si bado upo na zile ndege ni zetu. Sasa sijui Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, je, ametoa ile ndege kwa ajili ya timu au mpaka mashabiki? Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunasubiri. Yes. Kwanza kwa hilo namshukuru kwa sababu ameirahisishia taasisi yangu kwenda vizuri kabisa, manake unajua hata katika maisha unapokuwa na bajeti fulani lakini ukapewa msaada wa kitu fulani kingine kitasaidia kwa jambo lingine. Hilo ni mshukuru zaidi na niweze kumwombea kila laheri kwa safari yake nyingine huko mbeleni. Hilo ni la kwanza. La pili ni kudodosa tu kugusia, je, na mashabiki tumo? Yes, hiyo hapo ndo sasa inawezekana.
Hapo ndo kipengele.
Unajua kwa sababu zamani tulikuwa tunaona haya mambo ni magumu sana, lakini kwa kipindi cha hivi karibuni kupitia michezo Mheshimiwa Rais anakuwa anapushi sana.
Analeta hamasa kubwa.
Goli la mama lilikuwa milioni 5, sasa hivi milioni 20. Mzee, milioni 20 ni hela nyingi sana. Ndio maana kuna siku moja nilikuwa naongea na mchezaji mmoja nikasema, jamani, fungeni basi hata magoli 5 katika ile milioni 20 zikiwa 100, mkitupa 20 tukienda mashabiki, kwa sababu hapa na South Africa ni kama 1,234,000. Ukiwahi ndege ni 900,000. Kwa hiyo hii nyingine situlete hata mashabiki takriban hata 20 jamani, jikazeni. Hiyo mechi ya Stellenbosch ilikuwa mechi ya Stellenbosch. Yes. Lakini haikuwezekana. Kwa hiyo ni hicho kwanza, pende nimshukuru, ni hivyo. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, mambo yanaenda vizuri, klabu imejipanga vizuri na imani kabisa watu wajiandae tu kuangalia fainali, na insha Allah biidhnillah fainali Mungu akipenda, iwe kwa pesa yangu, iwe kwa pesa ya wadhamini, iwe kwa pesa ya Mheshimiwa Rais, iwe sijui kwa msaada, nataka nikaishuhudie fainali home and away. Mimi na imani naenda fainali. Cha kwanza tukiingia fainali Kwangu itakuwa ni historia. Kwa sababu gani? Historia ya kwamba kuna historia kwamba tuliingia fainali ya 90 na ngapi? 93. Kipindi hicho mimi na mwaka mmoja, yani na maana hata kama bado.
Uelewi kama kuna Simba duniani.
Yes, lakini ikiingia hii fainali nakuwa kabisa timu yangu iliingia fainali mimi nina mwaka mmoja kipindi hicho, lakini sasa hivi timu yangu imeingia fainali, ni mtu mzima, nina mke, nina mtoto na nina familia, nina watu ambao wanaonitegemea, kwa maana tayari nimeshakuwa baba na katika familia ambayo inanitegemea, wazazi wangu nini wananitegemea. Kwa hiyo hii ni historia kubwa. Kwa hiyo kwa hii historia ndo maana naipangia mkakati, ndo maana nimekuambia insha Allah biidhnillah, kwa sababu jambo lolote linalotokea mbeleni lazima uanze na Mwenyezi Mungu akipenda.
Lakini mzee wa Saluti, wengi mnaizungumzia fainali, wakati huo kwa macho ya kawaida tunatazama bado kipengele kiko pale South Africa dhidi ya Stellenbosch. Nini haswa hamasa ya wanasimba kuelekea fainali na sio kwenye mechi na Stellenbosch?
Yes, mechi na unajua katika mechi yoyote lazima uwe una rate vitu viwili. Una rate kwamba huyu mpinzani ni underdog na huyu mpinzani ni favorite. Kila mechi, yani kila timu itapocheza lazima ujue kabisa huyu ni favorite, huyu ni underdog. Yes. Lakini ukija ukiangalia katika hawa Stellenbosch kwa kumbukumbu zangu ndo mara yangu ya kwanza kumuona huyu Stellenbosch amefika hatua hii ya nusu fainali. Kwanza ni timu ambayo historia haimbebi, bado ni kama ndo anajitafuta, lakini kujitafuta kwake kumekuwa ni kuzuri, yani kaingia tu pa Mungu na masela huyo kafuzu. Yes. Kwa hiyo sasa bado mimi ni favorite kwa kila kitu dhidi ya hii timu, lakini haimaanishi kwamba underdog hawezi akashinda mechi. Yes. Kwa hiyo mimi ninachohitaji, mimi wala sitaki kushinda, mimi nahitaji kufuzu basi.
Unafuzu vipi?
Haya mashindano watu waga wana nataka kushinda. Wewe hitaji kufuzu, kwa maana kwamba haya Stellenbosch nimemtunuku 2-1 nimefuzu, 1-1 nimefuzu, 3-2 nimefuzu. Kwa hiyo ina maana mimi nahitaji kufanya nini? Kufuzu ili nielekee upande mwingine. Lakini cha kuzingatia, mashabiki, wanachama, naombeni tafadhalini tusidharau hii mechi. Mashabiki, wanachama, viongozi, wachezaji, tusidharau hii mechi. Hii mechi ni mechi moja ya mtego sana, mechi moja ya kimkakati sana, mechi moja ambayo imeshikilia hatima ya wengi sana. Kwa hiyo ina maana tuende kwa tahadhari kubwa katika mechi hii tunayocheza. Kama ni mwalimu awaambie wachezaji wake, bwana, hii mechi ni mechi ambayo tunaitaka, tuwe na nidhamu nzuri ya vitu vyote, ya kushambulia na nidhamu ya kufanya nini, ya kuzuia, ili tukamilishe kitu ambacho tulichokuwa tunakihitaji. Kwa hiyo unajua asilimia kubwa washabiki wa Tanzania, yani tunaenda na matokeo uwanjani.
Matokeo ya
Na haya mimi binafsi yalini cost katika mechi ya Simba na UD Songo. Katika historia ya mechi ambazo ukiniuliza naomba historia ambayo ilikuumiza sana katika masuala ya mpira, yes, naweza kukwambia mechi ambayo iliniumiza sana katika masuala ya mpira hasa katika timu yangu ya Simba ni mechi ya UD Songo, kwa maana nilikuwa na ile high expectation, matarajio makubwa kwamba hii mechi mimi, yani kwamba naenda kufuzu. Kilichotokea mle ni kwamba kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Alfati Juma Mwinula, yani yeye watu wote wameshatoka, yeye akatumia kunipigia simu naiangalia, yani sijui nipokee vipi, bwana uko wapi? Ina maana alikuja, kuna polisi mmoja ambayo waga wapo mle masteward, ndio anakuja wananishtua, wewe tayari watu wameshatoka. Ina maana uwanja mzima walikuwa yani ni mechi, yes, ni mechi ambayo yani katika maisha ya mwanadamu kuna chungu na tamu ndani yake.
ulikuwa uamini?
Yani katika maisha, hata katika kazi yako tu, kuna siku ambayo ulikuwa una mood sana ya kufanya kazi na kuna siku ambayo unaona niko out of mood. Yes, na ndio maisha yalivyo.
Katika biashara ambayo unayofanya, mimi biashara yangu ni ya kuprint print matisheti nini. Kuna siku napata wateja wengi sana na pesa inaingia, napanga ratiba. Lakini kuna wakati tunasema ile miezi ya Januari ile, Januari, Februari, Machi, unakuta nani inapungua. Yani ndio jinsi ilivyo. Na ndio katika mpira hivyo. Ukiniambia katika historia mbaya zaidi ambayo mimi iliniumiza sana ni mechi ya Simba na UD Songo hapa Benjamin Mkapa, jinsi tulivyotolewa. Na ukiniambia mechi ambayo niliyofurahi mno ilikuwa ni mechi ya Simba na AS Vita Club, lakini baada ya kufuzu kwenda nusu fainali, ina maana ile nimeikata ikaja na Simba na Al Masry, kwa sababu nililia kwa furaha.
Almasi.
Yes, kwa sababu watani wangu walivyokuwa wananichocha, wananichokoza, wananisimanga, basi ile pale nikawa kama naingia unyonge kwamba da
Unaona sasa yaani kama inakufa hivi.
waje, yani kwamba itakuwaje, alafu na hili lililokuwa linaniumiza ili jina la Mwakarobo. Lakini
Sema jina la Mwakarobo limwakaa.
limekaa takriban miaka minne sijui mitano. Yes. Lakini baadaye hapo basi yani nikamshukuru Mwenyezi Mungu, nikasema hapo sasa basi, unaona. Kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo katika maisha huwaga kuna historia hizo timu ambazo inakufurahisha na ambayo inakuhuzunisha. Kwa hiyo nimetaka kuzungumzia hili kwamba washabiki na wanachama na wachezaji, viongozi, hii mechi ni ya maamuzi. Nadhani kila mmoja analifahamu hilo. Tuachane na mfumo ule wa kuamini soka 100% hii sure inakuwa sure. Mpira hauko hivyo. Yes, na maana kuna mifano mingi zaidi hata mifano ya 100 hivi kwamba timu ambayo haina nafasi kubwa ikaisurprise timu ambayo ina nafasi kubwa. Kwa hiyo ni hivyo.
Bwana Simba na kibarua mzee wa saluti. Tunatazama kule lazima ashinde magoli mawili, kama atashinda mawili basi hata mawili moja anapita Simba, lakini pia akashikilie bomba labda asifungwe atoke hata sare. Unaiona Simba ya namna hiyo mbele ya Stellenbosch ambapo mpira namna ambavyo walicheza ndani ya Amani Complex.
Yes, naiona na Simba ana option zaidi ya 3 au 4. Option ya kwanza ni bila kufungana. Option ya pili ni sare ya kufungana, yani 1-1, 2-2. Hiyo amekuwa amefuzu. Option ya tatu ni kushinda. Option ya nne ni kufungwa lakini kwa margin ya goli moja, yani 2-1, ile matokeo yatayotoa interval ya goli moja ambayo inatoa magoli huku na huku. Kwa hiyo 2-1, 3-2, ambao msiachane kwa margin ya magoli mawili.
Na hizo mbili wameshinda Simba.
Yes, of course. Kwa hiyo Simba ana option nne zaidi. Lakini Stellenbosch hana option nyingine zaidi ili afuzu. Ana option mbili, ashinde goli moja ili aingie kwenye mikwaju ya penati, au ashinde goli mbili ili afanye nini? Ajihakikishie kufuzu moja kwa moja. Binafsi mimi ndo maana huwaga nasema football huwaga naiheshimu, ila siamini asilimia zote. Ila huwa naacha mfumo kwamba football kuna kitu fulani inaongea, yani mpira kuna jambo fulani linaongea kwa ndani yake humo. Yes, kwa maana kwamba kwa nini mechi ya New Amaan Complex ilivyomalizika, unaona kuna watu yani furaha ilikuwa ni ndogo. Kwa sababu gani?
Ilikuwa ni ndogo kama mmefungwa vile.
Yes, unajua kwa sababu gani? Ilikuwa mimi naona ni sababu mbili. Sababu ya kwanza ni ile high expectation, yani Simba sisi tuliweka malengo makubwa ambayo kwa kila taasisi kila ninatakiwa uweke aim high, malengo makubwa, kwa maana kwamba hapa inatakiwa nishinde goli 2, 3 na kuendelea. Haikutokea hiyo. Kwa hiyo hiyo inawaumiza. Alafu kingine kinachowaumiza watu ni kwamba robo fainali yoyote ambayo tuliochezea away hatukuwahi kushinda kwa hizi robo fainali zote hapa. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, hii ni nusu fainali. Yaani kinachotupa wasiwasi ni kwamba mechi ambazo tunazocheza away katika mifumo ya kimaamuzi tunakuwa tunapoteza sana. Mfano
Mnaishia kusema kwamba tumetoka kibabe kiume.
hilo mimi ni neno ndo ambalo sitaki kulisikia kabisa.
Unaikumbuka hii?
Yes, of course. Yani kwa mfano Mara kwanza malengo ya Simba ilikuwa ni kufika nini? Nusu fainali. Yes, ndo alikuwa malengo. Hata akija nani nitamwambia bwana, clip hii hapa. Malengo yetu yalikuwa ni haya. Nusu fainali. Lakini tumeingia nusu fainali alafu mpinzani tuliopangiwa naye tunamuona huyu tunamuweza. Ha? Ile pale unaona kabisa hapana, haya sio malengo ya nusu fainali, hii ni fainali kabisa. Lakini kabisa kwa jinsi ambapo Zamalek ingali japo katika mfumo wa mipira kutumia ngeli ingali sijui angelipita angesumbua mno. Yani ile matarajio, yes, matarajio yangekuwa ni madogo. Lakini kwa sasa naona matarajio ni makubwa. Kwa hiyo watu wasiwe na wasiwasi. Kikubwa tu tuende kwa kumheshimu mpinzani na tutacheza kulingana na jinsi ambavyo mwalimu atavo train, kwa sababu ana advantage moja, kocha Fadlu na kocha ambaye anayecheza ni kocha ambao wame ligi moja, yani walikuwa ligi moja, kwa hiyo wanafahamiana. Lakini pia technical staff ya Simba asilimia kubwa inatoka wapi? South Africa. Kwa hiyo kuna yale mazingira na kadha wa kadha, itakuwa nini? Ni adaptive, yani itakuwa ni mazingira rafiki sana. Kwa hiyo ni hivyo. Lakini ukija ukiangalia hawa jamaa hawana washabiki wengi sana wa kutisha, kwa sababu ukizungumzia South Africa unazungumzia ni kama timu 2, 3, 4. Yaani unamzungumzia Mamelodi, Orlando na Kaizer Chiefs. Yes, asilimia kubwa. Lakini timu ni kwamba ni timu ambayo ina mashabiki wachache mno. Yani kusema sio, yani kama kwa huku kwetu Tanzania tunasema hii ni mashujaa. Yes, hii ni mashujaa. Unaona? Kwa hiyo hilo ni la kwanza. Kwa hiyo watu wasio na wasiwasi, hii mechi tunaona kabisa tunaenda kufuzu bila shaka yoyote kabisa, kwa sababu nikiona mpinzani huyu nini naona kabisa nafasi hii hapa kabisa, hii hapa naiona nafasi. Kwa hiyo watu wasio na wasiwasi, twende tukaanikize. Na kwa sababu hii timu ina mashabiki wachache na sisi kwa Madiba, yani tupo kama wote, yani tupo kama wote, Watanzania kule wapo wengi.
Wako wengi sana
Sasa ikija ukijumlisha na hii ndege ambayo sasa hapo sijui nitakuwa nipo sahihi. Yani bado, yani sasa sijaelewa hii ndege, sijui ndio hii ambao wameondoka nao wachezaji au ni kwa ajili ya mashabiki kuna ambao itaratibiwa hatujui, yani bado nipo dilema.
ndege ambayo itakuja huenda ikaja.
Yes. Kwa hiyo tutakuwa wengi, tutaanikiza vizuri, nafikiri bila shaka mambo yataenda vizuri, wala watu wasiwe na wasiwasi.
Tumalizie na hili mzee wa saluti. Tulizungumza baada ya mchezo pale kuhusiana na Jean Charles Ahoua na ambaye alishindwa kumaliza mechi kwa bao 2. Kiufupi tuseme hivyo, lakini pia nilikuwa napitia katika peji za boss tajiri Bwana Mo Dewji ameandika ujumbe caption ndefu sana kuhusiana na Jean Charles Ahoua.